Katika nchi ni uwezo wa wananchi, ni uwezo wa wananchi kuigusa serikali yao. Katika utawala wa kikabaila, ukimkuta sultani amekaa kitini, ukimuuliza nani kakuweka hapo, angeweza akajibu mama yangu, angeweza akajibu hivyo, kwa sababu kazaliwa na mwanamke huyo, ndio maana yuko hapo. Mkewe aliolewa na sultani, mama yake aliolewa na sultani, basi yeye akazaliwa mtoto wa sultani, akawa mrithi wa sultani, akamrithi. Najua kwa kweli ungemuuliza sultani nani kakuweka hapa, asingesema mama yangu. Wengi walikuwa wanasema Mungu kaniweka hapa, lakini asingethubutu kabisa kusema wananchi wameniweka hapa. Wananchi hawahusiani naye hata kidogo. Utawala wake, uongozi wake na wananchi havihusiani hata kidogo. Na uhuru wa wananchi katika nchi kama yetu lazima upimwe hivyo. Wananchi wana sauti kiasi gani katika kuisimamisha serikali yao? Uhuru wao ni kiasi gani? Ni mkubwa au mdogo? Unahukumu uhuru wa wananchi kutokana na uwezo wao juu ya viongozi wao. Sasa katika jambo hilo vile vile nchi hukua, inakuwa. Katika jambo la uhuru nchi inakuwa kama anavyokuwa mtu. Nchi zinaitwa nchi changa na nchi yetu changa. Kwa hiyo katika uhuru wa nchi tunakuwa mwaka hata mwaka. Katika uhuru huu wa kuwapa uwezo wananchi juu ya serikali yao, juu ya viongozi wao, juu ya uamuzi wa mambo yao makubwa na madogo, nchi inakuwa. Leo tunatangaza hatua moja kubwa kwa Tanzania visiwani juu ya serikali yao. Tumepita kipindi ambacho uwezo wa wananchi juu ya serikali yao haukuwa mkubwa, na sababu zake tulikuwa nazo na tukazieleza. Juzi juzi Baraza la Mapinduzi limeona hapana, sasa hatuna tena sababu hizo, hatuwezi tena kuendelea na serikali ambayo wananchi wana uwezo mdogo sana katika kuisimamisha, katika kuichagua. Lazima tuzidishe sauti ya wananchi katika serikali yao. Sasa leo tunalifurahia jambo hilo, na mimi kwa upande wangu nalifurahia sana, na kama kuna wenzangu nao wa namna yangu wanalifurahia sana, basi naungana nao katika kulifurahia sana jambo hilo.
Mwalimu Nyerere akihutubia katika sherehe za kutimiza miaka 16 ya mapinduzi ya Zanzibar mapema mwaka huu mnamo Januari 12. Katika siku ya kuadhimisha sikukuu hiyo, juma la kwanza la mwezi wa tatu, Tanzania na Afrika kwa jumla iliupokea kwa furaha kubwa ushindi wa chama cha Umoja wa Wazalendo wa Zimbabwe kinachoongozwa na ndugu Robert Mugabe, waziri mkuu wa Zimbabwe. Ushindi huo ulitokana na matokeo ya uchaguzi mkuu uliofanyika nchini Zimbabwe chini ya makubaliano ya Lancaster House. Katika uchaguzi huo, chama cha ZANU PF kilipata viti 57 kikifuatiwa na chama cha ZANU PF kinachoongozwa na ndugu Joshua Nkomo. Ushindi huu wa Umoja wa Wazalendo wa Zimbabwe umewezesha kuleta serikali ya kwanza inayoungwa mkono na wananchi wengi wa huko Zimbabwe. Katika kusherehekea ushindi huo, wananchi wa Tanzania walifanya maandamano katika sehemu mbalimbali nchini. Hapa Dar es Salaam, jumuiya ya vijana iliandaa maandamano rasmi, maandamano ambayo yalipitia katika baadhi ya mitaa ya hapa, yalimalizikia makao makuu ya jumuiya ya vijana katika barabara ya Morogoro. Kabla ya mgeni rasmi ambaye ni mjumbe wa kamati kuu ya chama ndugu Kigoma Malima kutoa hotuba yake, mwakilishi wa vyama vya Umoja wa Wazalendo wa Zimbabwe ndugu John Chimbandi alitoa shukurani kwa niaba ya wananchi wa Zimbabwe kwa ndugu zao Watanzania. Alisema, Msimamo wa Tanzania unajulikana duniani pote na wananchi wa Zimbabwe hawatasahau yote waliotendewa na Tanzania wakati wote wa harakati za mapambano ya ukombozi wa Zimbabwe.
Vita ilipoanza katika nchi ya Zimbabwe, sio vita ya Wazimbabwe, ni vita ya Watanzania. Kwa nini nasema ni vita ya Watanzania? Nasema ni vita ya Watanzania kwa sababu msimamo wa watu wa Tanzania unafahamika. Haufahamiki kwa watu wa Zimbabwe peke yao au watu wa Msumbiji au watu wa Angola au watu wa Zambia au wa Tanzania wenyewe. Msimamo wao unafahamika katika dunia yote. Msaada wa Tanzania katika wapigania uhuru unafahamika kwa chakula, kwa damu. Nadhani damu ni blood, damu. Msaada wa Tanzania unafahamika katika mambo yoyote ya kusaidia watu ambayo wanapigania uhuru wa nchi zao. Kwa hiyo nikiwaona hapa, hata nikiwa hapa Tanzania, sisemi niko chini kwa serikali ya Tanzania, hapana. Najiona kama nawapigania uhuru wenzangu. Hata ningekuwa naongea kwa lugha ya nyumbani, lugha ya mama aliyonizaa, nisingepata maneno akuwaambia shukuru zenu, shukuru zetu kwa nyinyi ziko namna gani. Haikuisha hapo tena, tutahitaji tena msaada wenu. Tutakuja tena hapa, msichoke tafadhali. Msisemi kwamba hao watu wametusumbua tangu zamani, lazima hao waone mambo hao wenyewe. Hapana. Tena kabla, nadhani wazee wakija kutoka nyumbani watawaambia hivyo ninavyokuambia kwa mfupi tu, kwamba kwa kifupi kwamba msimamo wa Tanzania katika mambo ya ukombozi wa Afrika utakuwa msimamo wa watu wa Zimbabwe wakiongozwa na Comrade Robert Mugabe. Asante sana.
Mwakilishi wa vyama vya Umoja wa Wazalendo wa Zimbabwe ndugu John Chimbandi akitoa shukurani kwa niaba ya wananchi wa Zimbabwe kwa ndugu zao wa Tanzania baada ya kufanyika maandamano ya kusherehekea ushindi wa chama cha ZANU PF, maandamano yaliyofanyika mjini Dar es Salaam mnamo juma la kwanza la mwezi wa tatu. Kunako mwezi wa nne na hasa katika juma la nne, Watanzania kwa mara nyingine tena walisherehekea muungano wa Tanganyika na Zanzibar kutimiza miaka 16. Sherehe hizo kitaifa zilifanyika huko Zanzibar katika gwaride rasmi la majeshi ya ulinzi, polisi, KMKM, jeshi la kujenga uchumi na chipukizi. Makamu wa Rais ndugu Aboud Jumbe alikagua vikosi hivyo ambavyo vilitoa saluti kwa makamu huyo ambaye alikuwa mgeni rasmi. Sherehe hizo zilihudhuriwa na viongozi wengine mbalimbali wa chama na serikali. Ifuatayo ni sehemu ya gwaride hilo ambalo lilifanyika katika uwanja wa Amani na kutangazwa moja kwa moja na Sauti ya Tanzania Zanzibar.
Hivi sasa makamu wa rais ndio anarejea katika jukwaa hili maalum, na wale vijana niliokuelezeni pale mwanzo wanapiga saluti ili kumwambia karibu katika kilele hichi, ili uweze kushuhudia yale yote yaliyotayarishwa na vikosi hivi 24 vya Jeshi la Wananchi wa Tanzania, Mgambo, Chipukizi, Philipos na mambo mengine. Haya, wanapigwa mguu sawa, na hivi sasa makamu wa rais ndio anaelekea juu kule katika sehemu maalum ambayo ameandaliwa kwa ajili yake ili kuweza kuangalia hizo shughuli ambazo nimekwambia ni kwamba si muda mrefu tu zaweza kuonekana. Na anafika kwenye kiti chake, kiti chake maalum kwa ajili yake, anazungumza kidogo na waziri mkuu ndugu Sokoine, wanapeana mikono pale. Haya, vikosi hivi vyote sasa ndio vinafunga mstari na wageni wote huku wanakaa kitako na mistari mitatu ya vikosi hivi inaundwa hivi sasa.
Silaha begani zinawekwa. Kamanda anasema kwamba vikosi hivyo 24 vitapita mbele ya mgeni wa heshima makamu wa rais wa Tanzania Mheshimiwa Aboud Jumbe kwa mwendo wa pole.
Hiyo ilikuwa ni sehemu ya gwaride rasmi la Muungano wa Tanganyika na Zanzibar lililofanyika katika uwanja wa Amani kusherehekea sikukuu ya Muungano kutimiza miaka 16 iliyotangazwa moja kwa moja kutoka uwanja wa Amani na Sauti ya Tanzania Zanzibar. Ilikuwa ni tarehe 26 mwezi Aprili mwaka 1980. Tarehe mosi mwezi Mei, wafanyakazi wa Tanzania walijumuika na wafanyakazi wenzao duniani pote katika kuadhimisha siku ya wafanyakazi duniani, sikukuu iliyoadhimishwa kitaifa mjini Zanzibar. Siku hiyo Rais Nyerere alitangaza kima kipya cha chini cha mishahara kwa wafanyakazi wa Tanzania. Mwalimu alifafanua kuwa kima hicho kipya kimepangwa kutokana na sera mpya ya uchumi ambayo imeanzishwa na taifa. Akiendelea, Mwalimu Nyerere alisema.
Tunaanza utaratibu mpya wa mapato, jinsi ya kugawana mapato. Lile ambalo madhali unafanya kazi ni pato la sheria, na usipopewa kuna mtu anavunja sheria, msingi wenyewe. Na lile ambalo, na hilo linaweza likachukua mwaka kabla ya kuongezwa, inaweza kapita miaka miwili, inaweza kapita mitatu. Ni muda mrefu kidogo tangu tumeongeza kima cha chini. Na lile pato ambalo kusema kweli linaweza likaongezeka mwaka hata mwaka, kwa sababu hali ya uchumi inakuwa ni nzuri, naweza mkaongeza mwaka hata mwaka kutegemea jinsi ya uchumi wenyewe unavyokwenda. Sasa tunaanza sera mpya ya uchumi, nasema itaelezwa vizuri tuielewe, na kusema kweli kama wananchi watafanya kazi vizuri, hapana sababu kwa nini mapato ya wananchi yasiongezeke mwaka hata mwaka, hapana sababu yasiongezeke. Kwa hiyo tulidhani tukubaliane tuanze vile vile na kima cha chini nacho kipya, sera mpya na kima cha chini nacho kipya. Kwa hiyo tumekubaliana kupandisha kima cha chini cha mishahara. Sasa habari ya mishahara mingine, shauri nyingine hiyo shauri nyingine ndio, lakini kima cha chini kiwe ni kile kile, isipokuwa kwa sababu Tanzania bara tunacho cha mashamba na mijini, ile tofauti itaendelea. Kwa hiyo hiki ambacho kitakuwa kile kile kwa Tanzania bara na visiwani, kwa Tanzania nzima, hiki cha ambacho kwa kweli ndicho cha juu hiki tutakifanya tangu sasa shilingi 480. Kwa visiwani ni kwamba kinaongezeka kwa shilingi 80, kwa bara kinaongezeka kwa shilingi 100. Bara nasema kuna kima cha chini cha mashambani ambacho sasa hivi ni shilingi 230. Hiki tunakipandisha vile vile, tunakifanya shilingi 140, tunakipandisha kwa shilingi, tunakifanya shilingi 340, tunakipandisha kwa shilingi 110.
Rais Nyerere akilihutubia taifa kutoka Zanzibar wakati wa sherehe za sikukuu ya wafanyakazi Mei Mosi 1980 ambazo zilisherekewa katika uwanja wa Amani mjini Zanzibar. Wiki ya kwanza ya mwezi wa Juni, makamu wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ndugu Aboud Jumbe alizitaka jumuiya za muungano wa vyama vya ushirika kushiriki kikamilifu katika juhudi zinazofanywa na taifa za kurejesha uchumi katika hali nzuri. Ndugu Jumbe aliyasema hayo alipokuwa anafungua kikao cha pili cha Baraza Kuu la Jumuiya ya Vyama vya Ushirika kilichofanyika katika ukumbi wa mikutano wa Chuo cha Washirika mjini Moshi. Ndugu Jumbe alisema kuwa ni wajibu wa jumuiya kuwaandaa wakulima na washirika ili waweze kushiriki kikamilifu kujenga taifa lenye demokrasi kamili ya kijamaa. Akiendelea alisema,
Jumuiya inaweza pia kutoa mchango mkubwa sana Katika vita vyetu vya kupambana na adui umasikini. Mapambano hayo yanaweza kuendeshwa katika michapo miwili, kwenye uwanja wa uzalishaji na uwanja wa usambazaji. Uendeshaji wa mapambano yote mawili unahitaji ujuzi na utaalamu wa fani mbalimbali. Lazima wakulima, kwa mfano, wathibitishiwe na wasaidiwe kuona, kutambua na kukubali kwa kilimo, mifugo na uvuvi ni shughuli za uzalishaji zenye tija zaidi kwa mkulima kuliko mitaji ya kubabaisha ambayo watu wengi siku hizi wanaonekana kumiminikia huko. Jumuiya inaweza kuhamasisha wananchi kuandaa vizuri miradi ya uzalishaji na kuendesha kwa tija. Hivyo liwe basi ni jukumu la jumuiya kuhakikisha kwamba wenye kuamua kuandaa vyama vya ushirika vya uzalishaji katika shughuli za kilimo, mifugo, uvuvi, viwanda vidogo vidogo na kadhalika, wanapatiwa maandalizi, mipango, ujuzi, uongozi na misaada ya kutosha.
Makamu mwenyekiti wa chama ndugu Aboud Jumbe akifungua mkutano wa pili wa baraza la jumuiya ya washirika mjini Moshi katika chuo cha ushirika huko Moshi. Mwenge wa Uhuru uliwashwa katika kijiji cha Bunazi na kumalizikia mbio zake katika kijiji cha Butiama huko Mara, Musoma. Mwenge huo uliwashwa tarehe 22 mwezi Juni na katibu mtendaji mkuu wa chama ndugu Pius Msekwa. Katika sherehe hiyo ya kuwasha mwenge, tumsikilize mtangazaji wetu Dominic Chilambo akitueleza kwa ufupi sherehe hizo kutoka huko Bunazi.
Mwenge huu ukishawashwa, ndugu Pius Msekwa ataweza kukimbia nao kwa watu wachache ambao ataupeleka mpaka kwa kiongozi wa msafara wa ukimbizaji mwenge mwaka 1980, ndugu Suleiman Kumchaya. Ndugu Suleiman Kumchaya naye ataweza kukabidhi mwenge huu kwa mwenyekiti wa mkoa wa CCM, mwenyekiti wa mkoa ndugu Ngeze, huyu ni mkoa wa Kagera, naye ndugu Ngeze naye ataweza kuwakabidhi viongozi wa wilaya hii ya wilaya ya Bukoba vijijini ambao nao wataanza kukimbiza mwenge huu leo kiwilaya. Ndugu Pius Msekwa hapa ameshafaulu kuwasha mwenge huu, ameushika mkononi pale akisaidiwa na mwenyekiti wa vijana Tanzania ndugu Mohamed Seif Atibu. Mwenge sasa unawaka hakika, makofi haya mnayasikia na wimbo wa mwenge kabisa, kuwasha mwenge mnaweza kusikiliza. Sisi vijana tunaibidi tuwashe mwenge uweze kuwamulika wale wote wenye chuki, uweze kuwamulika maadui zetu. Na ndugu Pius Msekwa ameushika ule mwenge pale, naona vigelegele kwa mbali kule kwa watu ambao hakika wamekuja kushuhudia uwashaji huu wa mwenge unakwenda vizuri zaidi. Makofi yanapigwa haya. Ndugu Pius Msekwa ameushika ule mwenge akifuatana na mwenyekiti wa vijana Tanzania ndugu Mohamed Seif, na ndugu wengi wanafuatana hapa wakipiga vigelegele. Ndugu Pius Msekwa nao anakimbia nao sasa kwa hatua mbalimbali kabisa, watu wengi wanaanza kufuata nyuma. Hakika hii ni tukio ambalo hakika watu wa Bunazi wameweza kulifurahia kweli kweli. Kama nilivyosema, sasa ndugu Pius Msekwa yuko kwa mbali kabisa kule, namuona kule ndugu Suleiman Kumchaya naye yupo pale akisalimiana kidogo na ndugu Pius Msekwa. Naam, Suleiman Kumchaya naye pale bila shaka anatoa ahadi zake pale za kusema kwamba mimi ni kijana niliyepewa jukumu hili la kulilinda kundi hili ambalo hakika litaweza kukimbiza mwenge huu kitaifa mwaka 1980.
Dominic Chilambo akitueleza kuwashwa kwa mwenge katika kijiji cha Bunazi mkoani Kagera, wilaya ya Bukoba vijijini. Katika mwezi wa Oktoba mwaka 1980, Tukio la kukumbukwa na umma wa Tanzania ni uchaguzi wa wabunge, rais wa Jamhuri ya Muungano na rais wa serikali ya Zanzibar. Kwa upande wa visiwani, wananchi walipiga kura kumchagua rais wa Zanzibar katika uchaguzi wa kwanza wa kiongozi wa Zanzibar tangu mapinduzi ya visiwani yaliyotokea miaka 16 iliyopita. Matokeo ya uchaguzi wa wabunge yalianza kutolewa rasmi na Ofisi Kuu ya Uchaguzi mjini Dar es Salaam siku ya Jumatatu Oktoba 27, 1980. Huko Tanzania visiwani, Alhaji Aboud Jumbe Mwinyi alitangazwa rasmi kuwa rais wa Zanzibar baada ya kupata kura 174,672 kati ya kura 186,517 zilizopigwa katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 26. Kura alizopata ndugu Jumbe ni sawa na asilimia 93.65 ya kura zilizopigwa huko Zanzibar. Alhaji Aboud Jumbe Mwinyi aliapishwa siku ya Alhamisi Oktoba 30 kuwa rais wa Zanzibar na kuwa rais wa kwanza wa kuchaguliwa na wananchi wa visiwa vya Unguja na Pemba tangu mapinduzi ya mwaka 1964. Rais Nyerere na Waziri Mkuu ndugu Edward Sokoine walikuwa ni miongoni mwa maelfu ya watu waliohudhuria sherehe ya kuapishwa kwa ndugu Jumbe. Ifuatayo ni sehemu ya sherehe za kuapishwa kwa Alhaji Aboud Jumbe Mwinyi kuwa rais wa Zanzibar kwa kipindi cha miaka 5 ijayo.
Mimi Aboud Jumbe Mwinyi na ninaahidi kwa jina la Mwenyezi Mungu kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar ikiwa ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea katiba ya Zanzibar na watu wake kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Naomba Mwenyezi Mungu anisaidie. Mimi Aboud Jumbe Mwinyi ninaahidi kwa jina la Mwenyezi Mungu kwamba nitatekeleza kazi zangu za mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na Rais wa Zanzibar kwa uaminifu na uadilifu na kutimiza wajibu wangu kwa moyo mkunjufu, na kwamba nitawatendea haki watu wote kwa mujibu wa sheria na katiba, nikiongozwa na haki, mila na desturi za Zanzibar bila ya woga, upendeleo, huba au chuki.
Ijumaa Oktoba 31, mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Chief Adam Sapi Mkwawa alitangaza rasmi matokeo ya uchaguzi wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika sherehe fupi iliyofanyika katika ukumbi wa Diamond Jubilee mjini Dar es Salaam. Akitoa matokeo ya uchaguzi wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Chief Adam Sapi Mkwawa alisema
Idadi ya Watanzania wote waliojiandikisha kupiga kura ni watu 6,969,803. Kati ya hao waliojitokeza wakaenda kwenye vituo na kupiga kura siku ya tarehe 26 Oktoba 1980 ni 5,954,234. Hii ni asilimia 85.43 ya Watanzania wote waliojiandikisha kupiga kura katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Idadi ya kura zilizoharibika zimekuwa 157,019 ambayo ni asilimia 2.64 ya kura zote zilizopigwa katika uchaguzi wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Idadi ya kura za hapana ni 259,040 ambayo ni asilimia 4.35 ya kura zote zilizopigwa katika uchaguzi wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Idadi ya kura za ndio ni 5,537,883 ambayo Ni asilimia 93.01 ya kura zote zilizopigwa katika uchaguzi wa rais wa Jamhuri ya Muungano. Kutokana na matokeo hayo, ndiyo kusema kuwa zaidi ya nusu ya wapiga kura wamemkubali mgombea kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo basi, kwa mujibu wa fungu la 6 ibara ya 4 a ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 1977, sasa natangaza rasmi kuwa ndugu Julius Kambarage Nyerere amechaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Msikilizaji, hayo ni machache tu ambayo yalitokea mwaka 1980 na Radio Tanzania Dar es Salaam ikafanya kipindi maalum ili kuyakumbuka matukio hayo. Kwa niaba ya